Ni wakati mwingine tena tupo katika mkoa wa Moshi katika ziara yangu ya kukagua watu ambao waliotumia 4A9, na lengo ni kutaka kujua yupi alifanikiwa, yupi hakufanikiwa, changamoto ni zipi na tunawezaje kuzitatua changamoto hizo ambazo zinawakuta baadhi ya watu ili tuwe na suluhisho. Tunamhudumia mtu na tunamfuatilia kutengeneza takwimu nzuri au hakika wa kile tunachokifanya. Sisi hatufundishi, sisi tunatatua matatizo yanayowakabili watu katika safari yao ya maisha. Lakini leo katika dakika hizi 20 nilizopewa nizungumze, nitazungumza mambo mawili. Kwanza ni ombi langu kwa baadhi ya watu. Mimi sipendi kutukuzwa na sipendi kuitwa majina ambayo kwa kweli ni ya kuonekana we ni mtu mkubwa. Majina haya siyapendi hata kidogo, kutoka ndani ya nafsi yangu. Leo nimekutana na binti kutoka Karatu, akitambulika kama Mwiraki, kabila la Wairaki. Ananiambia Msigwa, ni kama Yesu amekuja kwenye maisha yake, kwa mimi kusikia nipo Moshi. Lakini leo ameenda mbele zaidi, amesema ni kama Mungu. Ni kosa kubwa sana kwa nimeona, na hii kauli imeshatoka kwa watu wanne sasa. Mtu mmoja nilazimika nimfate Mbingu kwa gharama yangu na gari, sio natumia gari, nilitoka Dar es Salaam kumfata Mbingu baada ya vijana kunionyesha rekodi ya kusema Msigwa ni Mungu. Nilimfata kumwambia Msigwa ni binadamu, wala si nabii, wala sina cheo chochote. Usirudie kusema hivyo, unaniponza kwa Mungu. Kwa hiyo zaidi ya watu wanne niliwafata. Bahati nzuri binti huyu kanieleza leo, nikamwambia hapana, unakosea, usirudie tena. Mimi naitwa T.R Msigwa, linatosha jina hili. Lakini kwa nini kasema hivi? Binti huyu anafanya kazi katika taasisi moja, singependa kuitaja taasisi gani, lakini presha inayomsibu ni ile kuambiwa na mistari miwili. Yeye anasali Roman Catholic, lakini alikwenda Arusha kwenye kiongozi fulani kwa kuchanganyikiwa, kwa kuamini atapokwenda pale atapata mafanikio ya kupata mstari mmoja na mstari mmoja kuondoka. Alikuwa hajui mila na utaratibu wa taasisi ile au kanisa lile. Alifika akakaa akapiga magoti, hakuweka pesa pale, akashambuliwa sana, akashambuliwa kweli. Kwa nini unakaa hapa huweki pesa? Na ulitakiwa kama una changamoto ya HIV uweke kuanzia laki kwenda mbele. Akaomba radhi na akatoka hapo akaghadhibika. Ametoka katika imani yake hakupata suluhisho, akaenda katika imani hiyo hiyo sehemu nyingine hakupata suluhisho na akapata kero. Ndipo alipoamua kumtafuta T.R Msigwa, na nikawa namhudumia pasipo mimi kumuona, na wagonjwa wengi niliwakuta Moshi na kwingineko siwajui, wao wananijua kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kutumia mitandao ya kijamii wao wananifahamu na naongea nao kupitia mitandao hiyo ya kijamii, kwa maana wananiona sura yangu, wanazungumza na mimi kupitia simu 0752819047, ndio muda ambao wanautumia wakipata fursa muda huo kuzungumza na mimi.